Unaweza kuulaumu mti kusimama, kumbe sababu ya kusimama kwake ni mizizi. Biashara ya uuzaji wa mwili inafanywa sana Zanzibar, ila nadhani wangekoma wanunuzi, basi biashara hii isingefanyika. Katika pitapita maeneo ambayo biashara za kuuza miili zinafanywa, kwanza nilikutana na ugomvi mkubwa kati ya wauzaji na wanunuzi.
Tulikuomba. Tulikuomba. Hatujamuomba. Tulikuomba. Hatujamuomba. Omba. Katoa mwenyewe kwa nia yake. Tulikuomba. Katoa mwenyewe kwa nia yake. Katoa mwenyewe kwa mkataba wake. Rudi huku, rudi. Tulimuomba. Hatujamuomba. Haja mwenye yake. Nenda. Malaya sio mzuri. Malaya sio mzuri. Malaya mzuri.
Mmoja akapewa 15,000 anywe.
Malaya sio mzuri.
Wameletea 20,000, 15,000.
Mtu kashaondoka,
Atakusameheni.
Ndio, lakini unataka kupigwa makusudi. Jamaa anataka kwenda zake, maana
Hilo likanivuta zaidi kutamani kujua makubaliano kati ya wauzaji wa miili yao na wateja. Nikazungumza na dada mmoja, mazungumzo ya kutaka kuwa mteja wake, na hivi ndivyo alivyozungumza.
Habari ya wewe?
Habari yangu mimi nzuri.
Salama kabisa. Muda umeenda sana sasa hivi. Niambie.
Shwari.
Aha. Nipange?
Kulala short time.
Kwa sasa hivi nadhani ni kulala, kwa sababu mwenyewe naweza kulala.
40,000.
Biashara yenyewe sasa hivi inaenda kuisha sasa hivi.
30 twende.
Mwisho kabisa.
Siendi mwisho zaidi ya hapo.
20 hivi.
Chumba chenyewe nalipa 20,000.
Chumba chenyewe nalipa 20,000. Alafu 10,000 ndio ya kwako.
Nipo nakaa guest. Kwa hiyo guest nalipa 20,000.
Nitakupeleka kwangu mimi, nitakupa 10,000.
Eh?
Nitakupeleka kwangu mwenyewe.
Nilipeleke kwako?
Eh.
Sio laki kwa mtu. Wewe unaona mimi kwa kulala kwa watu. Na maana gani ya kutoa hela?
Nakurudisha, okay. Unaenda kwangu na unarudi.
Ndio kwa peke yako sawa. Kwa hiyo mkinibaka usiende.
Kwa short time ngoja njoo basi tukubali kwa short time, inawezekana nikakubali short time. Kwa short time kwa hapo ndani vipi?
Wapi?
Hapo unaposema mimi sipajui.
Kwa babu.
Shilingi ngapi?
10,000.
5,000 fanya.
Alafu mimi nimpe babu 2,000 alafu nimpe.
Sasa jana nilizungumza na wauzaji, lakini leo nikawa na hamu zaidi kutaka kujua, je, wateja wenyewe wa biashara hiyo, ili nijue hasa kuna kipi cha ziada wanakifata kwa watu hao, au ni urahisi tu wa kuwapata.
Cha kwanza nataka kujua kwa nini mtu anaweza kuacha mke wake nyumbani akaja katika mazingira kama haya ya baa kutafuta mwanamke wa kwenda kufanya naye mambo ya kimahusiano, yani biashara ya ngono.
Ndio. Sababu ziko nyingi, umeona. Zipo sababu za kibinadamu. Kwa mfano mtu siku unaweza kuwa unajisikia alafu mkeo yupo katika hali nyingine. Umeona? Kwa sababu kuna kipindi ambacho mwanamke huwezi kumuingilia. Lakini pengine wewe kipindi hicho ndio kipindi ambacho umekutana na hizo hisia. Na zenyewe ni shida kidogo kuweza kuzicontrol. That's why kwamba mtu anakuwa anaamua acha tu kwa leo tu siku mara moja tu, acha tu niende sehemu fulani labda nikafanya hicho kitu. Lakini tatizo la pili ni uhamasishaji. Umeona vikundi vingi, kwa sababu watu wengi ambao wameoa lakini still kwamba utakuta bado wanakaa maskani. Umeona, na maskani vitu vinazungumzwa, jana sisi show kali mwanangu, kuna malaya mpya kaja na nini. Kwa hiyo yule mtu naye kwamba naye anakuwa attracted kwamba acha tu na mimi kwanza hata nisifanye hichi kitu lakini nikajionee tu mazingira. Lakini kwa siku ya mwanzo anapokuja akijionea mazingira, kwamba anajenga picha fulani, kwa wanawake jinsi walivyo, itakuwa bana pengine wanayaweza mambo sana kuliko hata mke wangu, kwa sababu ukitizama hali za wake wa watu wengi wenyewe kwamba wanakuwa hawana mvuto sana, kwa sababu labda mtu atakuwa yuko busy na watoto, labda mtu yuko busy na kazi za nyumbani na kitu kama hicho.
Sasa ikiwa unaweza kuwaona wale wana muonekano fulani ukawapenda, je, hakuna haja ya wewe kumfanya mke wako akaonekana kama wao ukaacha hizo tabia za kuja huku kuwatafuta wengine?
Ndio. Unaweza ukamfanya umeona akawa vile, lakini kwamba unajua mtu yani kwamba tunafananisha hizi issue za wanawake na issue za vyakula. Mtu kila siku nakula wali, wali ni mzuri sawa, unaweza kupika wali biriani likapendeza, lakini sio kwamba utataka kuchange ladha, ujue mbona hivi kila siku tu biriani, acha ile kwa labda nikale tuseme tu wali wa kawaida, wali na maharage. Kwa hiyo kesi za mapenzi wakati mwingine tunazifananisha na issue kama hizi, kwamba mkeo tayari uko naye pale kila siku, unajua kabisa mke wangu analia hivi, analia hivi, abadilishi style, you see. Lakini ukija huku unakutana na vitu tofauti na nini na nini, kwa hivyo ndio inakuwa inakuvutia.
Wewe kwa upande wako ukija hapa kutafuta mtu labda kwenda kuchetua, unakuwa unaweka budget ya kiasi gani na unajipanga vipi na hizo budget kuzirudisha au zile pesa kuona kwamba huzipotezi labda?
Ndio. Bajeti maalumu wasitengi, inategemea na mimi mwenyewe siku niko vipi. Siku nikiwa vizuri naweza nikaja na pesa ya kutosha, hata kama sitotegemea kuitumia yote ile pesa, lakini wanachukua akiba kwamba naweza nikakutana na mtu ambaye ana mvuto zaidi, asinifelishe, kwamba kwa vyovyote atakavyotaka mimi naweza nikadeti naye. Kwa hiyo huwa sina kiwango maalum cha pesa ambazo nimekitenga, lakini nazirejesha vipi? Kwa namna ambayo mimi ikanifanya ile pesa nimeipata, basi nikiitumia kuirejesha natumia tena mbinu ile ile. Kama ni mfanya kazi nitafanya kazi, kama ni mkulima nitalima, kama ni itakavyokuwa, whatever nitakavyokuwa ndio nitakavyopambana.
Mara nyingi wanaokuja hapa ni wanawake wa Kizanzibari au Wabongo, au wewe katika ufanyaji wako umeshakutana na mwanamke wa sehemu ya visiwani au watu wako, manake ni watu kutoka zaidi nje ya hapa?
Unajua kwa haraka haraka ni vigumu kidogo kuweza kutofautisha kati ya wanawake wa Zanzibar na wanawake wa Zanzibar. Yaani kwa muonekano tu hivi na kidogo ni vigumu kutofautisha. Alafu ukitizama kwamba hamna story nyingi. You see, unaambia bana short time vipi, fresh fresh, shilingi ngapi, kiasi fulani. Kwa hiyo kidogo yani kwamba tunakisia tu kwamba wengi ni watu wa bara, umeona, lakini si uhalisia kwamba ndio uko hivyo. Hatuna uhakika, hatuja proof bado, kwa sababu ampati muda hata kupiga story labda mpaka ujue lafudhi yake na vitu vingine. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa uelewa wako, labda unahisi biashara hii inawalipa kwa kiasi gani? Kutokana na wewe ni mteja, unampa 10,000 pengine 5,000, unahisi inawalipa au wanafanya kwa sababu gani?
Kama zilivyo biashara nyingine zina loss pamoja na gain. Kwa sometimes wanapata faida ya kutosha kadi, kwa sababu faida kwamba mtu unaweza ukapata, lakini sio faida ambayo wewe umeikisia. Mtu anaweza akasema bwana, mimi leo naenda kutafuta 100,000, akija hapa akipata 50,000, maana yake kuna loss ya 50,000. Kwa hiyo hasara inaingia kwa mtindo huo. Lakini ni kama zilivyo biashara nyingine, nasema tena kwamba wana gain pamoja na kuloss. Wakati mwingine nakutana na changamoto, mtu anaenda kula na mkaba na muibia simu. Wakati mwingine mtu labda kashafanya mapenzi labda na wanaume 7 akapata 70,000, wanane akienda kule anamuibia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Yaani ni kweli kwamba wanaokuja hapa wengi ni wale ambao labda hawawezi kuwatongoza wanawake, labda wakazungumza nao wakakubaliana kabisa kimahusiano, wanahisi hapa kuja ni shortcut. Hivi ni kweli?
Hapana, si kweli, isipokuwa kwamba hapa mtu unaweza ukamtongoza mwanamke akakukubalia, lakini ile tendo sitaki kwa siku ile. Mimi nina shida leo na kutongoza wewe unaniambia Jumapili kutokana na ratiba zako. Sasa hapa ni haraka, umeona, vile vile ni rahisi, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo si kama labda hawajui kutongoza, wanajua, lakini mwanamke umemtongoza leo, pengine asitake leo.
Vipi kuhusu swala zima la ukimwi, kujikinga nao?
Ukimwi, tahadhari kubwa ya ukimwi ambayo sisi kwa haraka haraka tunayoichukua, ambayo ndio kitaalamu imethibitishwa, niseme hivyo, ni kutumia kondom, na wenyewe wanawake wamejipanga, wanazo za kutosha na tunatumia hizo.
Ni kweli kwamba mwanamke anayejiuza hakubali kufanya mapenzi bila kondo?
Si kweli
Wapo wanaokubali kufanya mapenzi bila kondo?
wapo wanaokubali kufanya mapenzi bila kondom, ya kwa sababu unajua kondom anavaa mwanamume, kwamba unaweza ukafanya katikati ya mchezo ukaivua na yeye asishtuke kwamba ile kondom umeivua. Kwa hiyo ile kondom kwamba ni wewe, lakini yeye mwenyewe hata kama utamwambia bila kondom anaweza akakataa kwa kuonyesha kwamba yuko salama. Mimi bila kondom sitaki, kwamba ujue yuko salama na hataki hivyo vitu, lakini ile the end kwamba kama utamvutia bwana, mimi ni 20,000 lakini kondom mimi wa kondom si silaha, anaweza akakubalia.
Kuna wanaokubali ya muda mfupi na wanaokubali ya muda mrefu, maana kwenda kulala.
Unajua ni biashara, umeona. Kwa hivyo yeye anatangalia tu maslahi yake. Tunaenda kulala labda nakupa 100,000. You see, akipiga hesabu kwamba kama atasema afanye show time, pengine hiyo 100,000 asiipate. Kwa hiyo anakubali.
Umeshakutana na mwanamke labda kwenda kufanya naye katika masuala yenu hayo, ukatamani labda kumwambia abadilike au kutaka kumuona asiwe katika hali hii, kutaka kumwambia labda hemu acha hii biashara mimi nikuoe labda. Umeshakuvutika au kushawishika na kutaka kufanya hivyo?
Kwa hakika hilo sio linalonipeleka. Kwa hiyo wao wenyewe hawataki story nyingi. Umeona? Mimi nikimwambia bwana nataka short time, maana nataka tukafanye mapenzi alafu kila mtu, kwa hiyo sina muda tena nianze kumuimbia imbia nyimbo pale na nini na nini, sio wakati wake. Labda kama mtu ambaye labda pengine nahisi nataka nimwambie chochote, nitamwomba namba zake za simu, nitatafuta wakati mwingine, sio wakati ule ambao mimi yeye yuko katika biashara yake. Nitamtafuta wakati mwingine alafu then nitasema naye.
Wafanyaji wa biashara umri wao kwa kukisia kutokana na experience yako ni kuanzia miaka mingapi hadi miaka mingapi?
Sijakutana na wengi sana, lakini kwa hao ambao mimi nimekutana nao ni kati ya miaka 22 mpaka miaka 35, 37. Yeah.
Vijana na baadhi ya wazee, hebu kwanza tujali afya zetu ili kuondokana na madhara mbalimbali yanayoweza kutukuta. Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa baadhi ya wanunuzi wa biashara hiyo, wauzaji wengi hasa maeneo ya Zanzibar ni waathirika wa maradhi ya ukimwi. Hivyo basi, ipo haja ya kukaa chini na kufikiri kuwa afya siyo jambo la mchezo, kulichezea kwenye vihatarishi vya kuibomoa, kwani kupata ukimwi ni kazi sana, ila ukisha kuupata basi ujue dhati hauwezi kutoka kwenye mwili wako. Labda tusubiri baada ya miaka 300, pengine dawa yake inaweza kupatikana. Nini maoni yako kwenye video hii? Tuandikie kupitia comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.